Simba alikwenda Cairo msimu fulani hapa.
Yes.
Sawa. Si, mnyama akapaki basi kweli kweli. Unajua mnyama hakufunguka, alipaki na ile mechi uwanjani mnyama nafikiri alikuwa na defenders watano ambao mwalimu aliwafield. Mnyama akachukua hizi,
Tano kiganja. Unataka kuniambia akazoea hizi tano tano?
kachukua dala. Akaenda kwenye mechi na AS Vita. Ule msimu ulikuwa ni msimu wa daladala kama unakumbuka.
Yes, nakumbuka.
Ulikuwa ni msimu wa daladala tu.
Ndio. Si ya Uchebe ile.
Sawa, akaenda mechi yes, akaenda mechi dhidi ya AS Vita. Ile mechi mnyama hakufunguka.
Ndio. Lakini bado kafa.
Umeelewa? Mnyama kashikilia bomba, sio mchezo, kachukua hizi.
Tano tena.
So kumbe sio kupaki basi eti ndio uweze kupigwa nyingi. Wewe ukapaki basi na ukachukua nyingi vile vile.
Kwa namna ambavyo Yanga wamecheza Huruma kwenye mechi hii ya kwanza hatua ya makundi, ikipita miaka kadhaa hapa hawajashiriki. Unaiona Yanga nuru tayari inaonekana ya kufuzu hatua ya robo finali ukilinganisha wana mechi dhidi ya Al Ahly, wana mechi dhidi ya Belouizdad hapa nyumbani, wana mechi dhidi ya Maniema pia home and away. Yanga unaiona kwa namna inavyocheza inaenda robo finali.
No, unajua Yanga kwa namna ambavyo wanacheza, yes, wana promise. Na unajua hii ndio tofauti. Simba amepata sare ya bao 1-1, lakini ukiwasikiliza watu ni kama wamekata tamaa.
Ndio.
Why? Kwa sababu ya performance ya Simba. Yaani Simba amepata sare lakini hawakuahidi kama wana uwezo wa kushinda mechi ijayo. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu ya timu namna ambavyo inacheza pale pale kiwanjani. Yaani kama Sheikh Mwaloni ukiwa uko peke yako unagawa pasi kwa mpinzani, Ngoma hujakabwa unagawa pasi kwa mtu mpinzani, si umeelewa? Mzamiru Yasin sijui siku hizi ni stress, sijui ni nini, yuko peke yake anapasia nje.
Alafu mpira unaisha unalia.
Mpira unaisha unalia. Sasa ile performance hata kama timu haijafungwa, lakini performance ambayo haikushawishi kwamba hawa next game wana uwezo kushinda. Lakini tazama Young Africans wamechukua tatu. Sawa? Lakini kwa namna timu ilivyocheza, ile display timu ilivyokuwa inacheza kwa confidence, unajua wanapasiana, wana move. Ziko nyakati unasema tu hapa kama ungekuwa na Zemayele. Sawa? Yaani mtoe Kennedy, mtoe Mzize. The Fiston Mayele Kalala yuko pale. Sawa? Pengine Young Africans wangeweza kufanya kitu kwa namna walivyokuwa wanacheza. So timu inakushawishi, inakuahidi kwamba okay, leo tumepoteza, lakini mechi ijayo tunaweza tukapata matokeo tofauti na haya ambayo tumeyapata. So timu iko hivyo. Ubaya ni kwamba the next game ni dhidi ya the mighty Ahly. Umeelewa? Mighty Ahly hapo.
Lakini Ahly tumeona wakicheza vile vile Huruma, hawatishi hivyo.
Eh? No, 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 no. Isikudanganye. Isikudanganye kwamba Ahly hawatishi kaka. Yaani Ahly mpaka ucheze nao ndio wewe useme hawatishi. Wewe usione tu kacheza na mtu mwingine, huwezi kujua kwenye hiyo mechi nyingine mipango yake ilikuwa ni ipi. Umeelewa? So wewe uje ucheze nao, uishi nao pale dakika 90. Kuishi na Ahly dakika 90 sio mchezo. Muishi pale kwenye zile mwalimu zile una mita ngapi zile?
Short sprint. 105.
Mita 105. Unaishi na Ahly pale zile mita 105 dakika 90. Mnaishi pale, umetoka salama, uje utuambie kwamba Ahly kiwango kimeshuka. Lakini kacheza na mtu mwingine huko hujui hata malengo yalikuwa ni nini, uje utuambie Ahly kiwango kimeshuka.
Haiwezekani.
Haiwezekani.